Wazee wenye umri wa miaka 70 wanaonufaika na mpango wa Inua Jamii katika kaunti ya Bungoma wameelezea wasiwasi wao kuhusu hitaji jipya la kusajili laini za simu kupitia kampuni moja ya mawasiliano. Wakizungumza na vyombo vya habari, walielezea kuwa utaratibu huo umewaletea changamoto kubwa, huku wengi wao wakikabiliwa na ugumu wa kutimiza masharti hayo kutokana na hali yao ya uzee na udhaifu wa kiafya. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na taarifa hiyo kwa kina.
Katika ziara ya eneo la usajili Bungoma kulishuhudiwa foleni ndefu huku baadhi ya wazee waliodhoofika wakilazimika kuketi kando ya maduka kutokana na uchovu. Wazee hao wamependekeza kuwa usajili huo unapaswa kufanyika katika kila soko ili kupunguza msongamano na kuwezesha wazee. Hali hii imewaathiri hasa wale wanaohitaji msaada wa ziada kutokana na umri wao na hali za kiafya. Baadhi ya wanufaika akiwemo John Munialo, Juliana Nasimiyu na Rogers Wanyama walieleza kuwa walifika katika vituo vya usajili mapema saa 11 asubuhi lakini bado hawajahudumiwa.
Mimi nakuja hapa asubuhi saa 12 mpaka saa hii. Nimeumia sana, nimesikia njaa na tena mimi ni mgonjwa, kusimama nimeshindwa na iko mbali sana kwa laini. Sasa mimi nitafanyaje? Na mimi mtu mzee kabisa wa miaka 75. Sasa naomba serikali itusaidie sisi watu wazee kama sisi, watusaidie na wamama wa Kongo.
Sendi nomundu unjeta ese ta papa. Khukhwama saa 1 nemile nalwile sende kumuya tata, enjala yinjira. Nese saba serikali mukhuyete.
Maduka za Safaricom ziko mingi, lakini kuchukua hii main, wamama wametoka mbali, wana na transport siku hizi pesa imekuwa ngumu.
Wamependekeza kurejeshwa kwa mfumo wa awali, wakisema kuwa kadi maalum walizopewa zingetumika moja kwa moja kuchukua fedha zao badala ya kutegemea usajili wa laini za simu.
Sasa mimi nataka serikali irahisishe hii vitu badala ya kuangalia hao wazee wakuje kwa media ya kutumia simu, watumie tu kadi zile zenye walipeana kuchukua pesa zao badala ya kurundikana namna hii, na vitambulisho vinasumbua. Wengi walirejista tu kutumia simu za wengine. Sasa hiyo matatizo ndio iko tele.
Kauli hiyo imeungwa mkono na baadhi ya walezi wa wazee hao akiwemo Juma Chelot ambaye ameeleza kuwa utaratibu mpya umewasababisha wazee kurudi nyumbani wakiwa wamechoka. Amehoji kuwa mfumo wa awali ulikuwa bora zaidi na unapaswa kuangaliwa upya ili kuhudumia wazee kwa ufanisi.
Ingefanya juu chini hata iwarudishie vile walikuwa hapo nyuma wakikulia kwa bank, kuliko sasa mtu amekuja kuanzia asubuhi achapata huduma na baada itafika saa 11 umwambie kuja kesho. Sumona sasa hata atapata kenye alikuwa amekujia, na wengi, wengi sana ni wagonjwa.
Hata hivyo, juhudi za kupata kauli rasmi kutoka kwa wasimamizi wa mpango wa Inua Jamii hazijafua dafu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Samiyu.